Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullih. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu siri ya namba 3, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake ambazo baadhi ya ulama wamehesabu ni takriban hadithi 50 ambayo ametumia neno thalatha, yani tatu tatu tatu. Tuliangalia katika kipindi kilichopita, tumefikia katika namba 4. Siri ya 4 ni nini? Kana yatihi sail, alikuwa mwenye kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimjia kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kumuuliza min al-a'rab, wale a'rab mabidu, au sahaba au masahaba, ahyanan baadhi za wakati, fayasaluhu qul li fil islami, masahaba wanamkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuuliza niambie neno kitu katika Uislamu, au murni biamalin yudkhiluni aljanna, au niamrishe na jambo ambalo litaniingiza peponi. Au wanatumia neno ausini, nipe usia ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au wanatumia neno ayil a'mali ahabbu ila Allah, ni kitendo gani au ni vitendo gani ambavyo vinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa yunshi'u kalaman tawilan, Mtume hakuwa anaanza kuzungumzia maneno marefu kumueleza yule mwenye kumuuliza. Wa khitaban mufassala, na kutoa khitab, maneno ambayo ni ndefu zaidi. Bal kana yujibu sail, bali alikuwa anajibu muulizaji bijawami'i kalimin tufiduhu, alikuwa anamjibu na maneno ndogo lakini ina maana mapana, inamfaidisha yule mwenye kumuuliza. Kadha al-arabi alladhi jaahu yasaluhu anil islam, hivyo hivyo yule Arabi alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu Uislamu. Fadallahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelekeza ala thalathati a'mal, katika vitendo vitatu, faqat, vitatu peke yake. As-salawatu al-khams, Mtume alimuelekeza akamwambia swali sala tano, thumma Ramadhan, kisha kufunga mwezi wa Ramadhan, thumma zaka. Kisha Mtume akamwambia illa an yatatawaa, ila kama anataka kuongeza tatawu, kama kufanya sunna, kuswali sunna au kufunga za sunna ni juu yake, lakini Mtume alimuonyeshea kwa ufupi maneno matatu. Fa adbara ar-rajulu, yule mtu akaondoka, wa huwa yaqulu, akisema wallahi la azidu ala hadha wala anqus, sema wallahi mimi sitazidisha hayo na wala sitapunguza. Yani Mtume alimwambia maneno mafupi matatu, as-salawat al-khams thumma Ramadhan thumma zaka, sala na kufunga Ramadhani na zaka. Wakadhalika saalahu ayu al-a'mali ahabbu ila Allah, na pia mwingine alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu ni matendo magani ninapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu mtu akiyatenda. Faajabahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu as-salatu ala waqtiha, kuswali sala katika wakati wake. Thumma birrul walidaini, Kisha akasema kuwatendea wazazi wawili mema. Thumma aljihadu fi sabilillah, kisha akamweleza neno la tatu, aljihadu fi sabilillah, kufanya jihad, kupigania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, hii ni katika siri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia neno tatu, thalath. Wasaalahu ghairuhu sualu dhata, na mwingine akamuuliza swali yenyewe kama hilo, faajabahu bithalathatin ukhra. Utapata kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu na hadithi tatu nyingine na maudhui nyingine. Fathalatha tulakhisu al-usul wa tajma'uha. Namba tatu au neno tatu inafupisha asli ya maneno na ikusanyika, na kama inavyosemwa khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni yale maneno chache na yenye kuelekeza. Maneno mazuri ni yale maneno machache na yenye kuelekeza. Wa kullama kana aladadu fi alwasiyati akbar kana mid'atun lisuhulati tafallutuhi wa nisyanihi. Anasema kila idadi ya jambo ikiwa ni nyingi au ni kubwa, inapelekea katika urahisi, inakuwa na urahisi wa kusahaulika na kupokonya na kuwa na kutoifahamu vizuri, au inaondoka kwenye akili kwa haraka. Khasatan anna qillata min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwa wale uchache wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yahfadhu ahaditha at-tawila, wachache wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio walikuwa wanahifadhi hadithi ndefu, lakini wengi walikuwa wanahifadhi hadithi fupi. Fa fi khutbati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika khutba za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min alfajri ila ghurubi shams, lama akhbarahum bima kana wa bima huwa kain, hakuwa anauliza, anawaeleza jambo ambalo kwamba lilikuwa na itakuwa. Qala rawi muallaqan fa'alamuna ahfadhuna, sahaba mmoja anasema mjuzi wetu ni yule ambayo alikuwa ni mwenye kuhifadhi sana, yani ilikuwa na urahisi wa kuhifadhi hadithi tatu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia namba tatu. Hiyo ndo siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siri ya nne ambayo Mtume alikuwa anazungumzia hadithi tatu tatu. Siri ya tano katika mambo ambayo kwamba siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia hadithi tatu, annasu umuman, watu kwa jumla, walmutalaquna lilkhitabi khususan, na wenye kufuatilia na kupokea maneno au maelekezi, yuhibbuna lughata taaddud, watu hupenda lugha ya numbers, watu hupenda lugha ya nambari. Mkimwambia kuna vitu vitatu, kuna vitu vitano, kuna vitu visita, mtu atakuwa mwangalifu zaidi. Ndio siri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitumia. Kwa nini? Allati tujdhibu hudhura sami, inamvutia kuhudhuria yule mwenye kusikia, walmutalaqi, na yule mwenye kupokea, waturatibu alafkara fi uqulihim, na inapanga fikra katika akili zao. Falau kana alkalamu mushattatan min ghairi tartibin lasauba ala ba'dihim rabta ba'dahu biba'dhihi, lau maneno ikiwa ni ngumu kwa kuipanga kwa namba, basi ingekuwa ni ngumu kwa wenye kusikiliza kuiunganisha na kuizingatia, pia inakuwa ngumu kuhifadhi. Ama alkhitab almuraqam bi'adad, ama neno khitab ambayo imepangwa na nambari, awalan, ukisema ya kwanza, au thaniyan au thalithan, fahuwa ashalu listihdhari alafkar, ni rahisi katika kuhudhurisha zile fikra, Wa rabtiha bibadhiha, na kuzifunganisha kwa pamoja. Thumma akadu fi istihdar intibahi sami, pia inaleta usisitizo zaidi katika kuhudhurisha ule uzinduzi au mtu kuwa mwangalifu katika kusikia. Hayo ndiyo siri ya tano katika siri ya namba tatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia katika ahadith. Siri ya sita, jaa fi baadhi alahadith fi'luhu li ta'atin muayyana au du'a'in muayyana au dhikr thalatha marrat ka ba'dhi aladhkari as-subhi wal masa wa ka fi'li alwudu'i wal hikma min hadha at-tikrar huwa ta'limu ummatihi. Siri ya namba tatu, siri ya sita ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia katika kuelekeza umma wake. Siri imekuja katika hadithi ambazo vitendo fi'luhu li ta'a, imma ni kitendo cha taa maalum au du'ain au dua au dhikrin au nyiradi ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala thalatha marrat, kabaadhi adhkari subhi wal masa, kabaadhi za zile adhkar za asubuhi na jioni, kama kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, Mtume anasema mwenye kusema mara tatu, au a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, au kusema a'udhu billahi bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, mwenye kusema mara tatu. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuelekeza kusoma qul huwallahu mara tatu asubuhi na jioni, wa kafi'li alwudhu'i, na kama kufanya udhu pia inakuwa mara tatu, kutawadha mara tatu tatu. Walhikmatu min hadha at-tikrar, na kuna hikma gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hayo yakaririwe mara tatu? Huwa taalimu ummatihi, ni kuwafundisha umma wake, wa ashabihi, na masahaba wake, hudhura dhihni, kuhudhuria kwa fikra na akili, wa jam'iyatul qalbi, na moyo kukusanyika, hala taa, wakati wa kunini, wa kumtii. Mtu akisema mara moja huwa labda ameghafilika, au mara mbili atakuwa ameghafilika, lakini akisema mara tatu itakuwa. Au dua, pia katika dua na kumtaja Mwenyezi Mungu. Fa in lam yakun yakhsha alqalb au yatafakkaru bidua au dhikr awwala marra faladayhi fursatan thaniya, kama mara ya kwanza moyo haijanyenyekea, haijakuwa na khushu, au hata kuwa labda hajafikiria kwenye dua, ikirudiwa mara tatu atakuwa na ile tafakkur, au dhikri awwala marra, au kutaja Mwenyezi Mungu mara moja, labda akili iko mbali, lakini akirudia mara tatu faladaihi fursatan thaniya. Fa in lam yakun fi thaniya, kama itakuwa kwa ya pili, fala shakka fi thalitha. Ndio wasanna nabiyu sallallahu alayhi wasallam liummatiha dua bi shay'i thalathan, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amewekea sunna umma wake kufanya dua mara tatu. Hii ni siri ya sita ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutumia maneno matatu. Ndio ndugu zetu wa nchi ya Misri huwa wana msemo ambaye kwamba inasema athalta atalta thabta au athalithatu thabitatun. Atalta thabta, athalithatu thabitatun. Ndugu zetu wa Masri wanatumia haya maneno, sema ya tatu ndiyo yenye kupata kabisa, ya tatu ndiyo yenye kupata kabisa. Hii ni siri ya sita ya kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi za hadithi ametumia neno matatu matatu. Tutaendelea kipindi chetu katika kuzungumzia siri ya hadithi tatu tatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.